Hiki cha Itengenezeni Njia ya Bwana kinacholetwa kwenu na Mwalimu Joseph Mlitas. Ni hapa hapa Rabi TV kila siku ya Jumanne na Jumapili saa 12 kamili jioni. Itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Usikose kufuatilia kipindi hiki cha Itengenezeni Njia ya Bwana kinacholetwa kwenu na Mwalimu Joseph Mlitas.
Na wakaribisha watazamaji wetu mahali popote mliko duniani mnaotupata kupitia TV hii ya Rabi, na kipindi kilichoko hewani ni Itengenezeni Njia ya Bwana, Yanyosheni Mapito Yake, ambacho kinaletwa na Mwalimu Joseph Mlitas kutoka hapa Dar es Salaam, Tanzania. Nikukaribishe tena, tunaendelea na somo letu zuri ambalo tumekuwa nalo na tuna mfululizo wa muda mrefu kidogo, kama miezi mitatu hivi, tutakuwa tukichambua habari mbalimbali zinazohusu habari ya kumjua sana Mungu na dalili ya siku za mwisho. Na tulipokuwa tunaanza kipindi hiki tukasema ya kwamba katika kitabu kile cha Ayubu ile sura ya 22 ule mstari wa 21, maandiko matakatifu yako wazi, anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, na ndivyo mema yatakavyokujilia. Hakuna mtu anaweza kuyapata mema yaliyo katika ulimwengu tuliopewa na Mungu isipokuwa cha kwanza amemjua sana Mungu. Kuwa na vitu vingi, kuwa na mali nyingi, kuwa na fedha nyingi, kuwa na miradi mingi si maana ya kwamba umepata mema. Kuna watu wana vitu vingi lakini bado vinawataabisha. Na kabla ya kuanza kipindi chetu, basi niombe pamoja na wewe. Baba wa mbingu na nchi, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya msikilizaji wangu na mtazamaji mahali popote alipo anapotufuatilia kupitia Rabi TV, na ninakusihi Mungu wa mbingu na nchi ukalithibitisha neno lako tena kwa ajili ya majira na nyakati hizi, ili kwamba watoto wako wa kike na wa kiume wanaofuatilia kipindi hiki wapate kuponywa. Na tunapoendelea na kipindi hiki, Roho Mtakatifu jieneze katikati ya watoto wako wa kike na wa kiume dunia nzima, ili wajue wewe ni Mungu nasi watumishi wako. Amen. Wale mnaonipigia simu msianze sasa. Sasa hivi tega sikio lako kupata fundisho. Tutapata nafasi ya kupiga simu mwishoni kabisa. Usipige simu kwa sasa wala unaweza ukatuma tu message ambayo tutakujibu baadaye, lakini kwa sasa usipige simu. Sasa jipange kusikiliza neno. Chukua kalamu yako na daftari ili tuweze kujifunza neno la Mungu. Tumekuwa na eneo ambalo tunaenda nalo linalohusu shina hukumu ya ADHABU KWA MZALIWA WA KWANZA. Na tukasema ya kwamba mzaliwa wa kwanza unaweza ukamclassify katika maeneo makubwa matatu kwa mujibu wa ufunuo ambao Roho Mtakatifu amenipa katika somo hili, ambayo unaweza ukamclassify kwamba ni mzaliwa wa kwanza wa cheo, maana yake ni wa kwanza kutoka au wa kwanza kuzaliwa, ni mzaliwa wa kwanza wa cheo. Huyu anaitwa pia limbuko la nguvu za baba. Lakini pia kuna mzaliwa wa kwanza ambaye sio wa kwanza wala sio wa pili wala watatu wanne watano, ili mradi tu ni wa kwanza kuokoka kwenye familia. Huyo pia anatambulika kama mzaliwa wa kwanza wa haki, na maandiko yako wazi yanasema kwa kinywa mtu ukiri hata kupata wokovu, na kwa moyo mtu uamini hata kupata haki. Na pia kuna mzaliwa wa kwanza ambaye hata kama hajaokoka lakini ametengwa na Mungu. Ukumbuke Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Ametengwa na Mungu ili kuanzisha jambo fulani katika familia. Kwa hiyo mtu wa aina ile pia anahesabika kwamba ni mzaliwa wa kwanza. Sasa leo tunataka tupite kwenye kipengele kinachohusu shina la uchungu kwa mzaliwa wa kwanza. Shina la uchungu, na tutaangalia mambo kadha wa kadha. Nataka niseme hivi, katika maandiko matakatifu yanaonyesha wazi ya kwamba mtoto mzaliwa wa kwanza, awe ni wa kwanza, awe ni wa haki, ama aliyetengwa na Mungu, anasongwa sana kwenye maisha yake, na maisha yake yamejaa uchungu mwingi, maisha yake yamejaa uchungu na mateso, kana kwamba ameachwa na Mungu, lakini si kwamba Mungu amemwacha. Unakuta maisha yake ya kiroho, maisha yake ya kimwili, maisha yake ya kiuchumi yamejaa namna ya uchungu sana. Na tatizo kubwa ni nini basi? Shida kubwa inayomtesa mzaliwa huyu wa kwanza ni kutoka kwenye origin, kwenye mashina au kwenye misingi. Kama ingekuwa ni mti tungeita shina, kama ingekuwa ni nyumba tunaita msingi, kama ni origin, ni kwenye hayo mashina.
Na ndiyo maana sasa ni muhimu sasa tuanze kuangalia habari ya shina la uchungu, jinsi linavyoweza kuchipuka na likamnajisi kwanza mzaliwa wa kwanza. Watu wengine walikuwa wanauliza maswali, mbona unaongelea mzaliwa wa kwanza tu? Ndio somo tulilo nalo, hatujamaliza masomo. Huko mbele tunakokwenda, ikimpendeza Mungu, tutakuwa tuna semina kwenye live TV, live semina ya siku 8. Lakini kinachohitajika pia ukumbuke ya kwamba unahitajika kushiriki kwa namna ya kutoa sadaka yako ili kuwezesha vipindi hivi na semina tutakazokuwa nazo kwa utukufu wa jina la Yesu. Mungu wa mbinguni na uguse moyo wako kwa ajili ya hayo yote. Katika kitabu kile cha Waebrania ile sura ya 12, nianzie pale nisome haya maandiko. Maandiko mengine unaweza ukayaona ni kama vile yamezoeleka, lakini hakuna neno la Mungu huwa halizoeleki. Neno la Mungu linahitaji ufunuo, ufunuo, linahitaji ufunuo. Mungu anapoachilia anakuwa amekusudia kutenda jambo. Wale mnaopiga simu na waomba tena msiendelee kupiga simu sasa, sikiliza somo ili baada ya muda tutaendelea kujibu maswali yako. Sikiliza somo. Jijengee tabia ya kuwa unapenda zaidi kusikiliza neno, huko ndiko kujengwa kuliko kukimbilia kuuliza tu swali. Naomba tusome kwenye kitabu kile cha Waebrania sura ya 12. Hapa nisome mstari wa kwanza na wa pili, niruke nisome wa 15. Anasema, basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbiu kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Ruka, nenda mstari wa 15. Mstari wa 15 anasema, mkiangalia sana mtu asiipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Hapa ndipo ambapo tunataka tuanze kumtazama mzaliwa wa kwanza wa haki, mzaliwa wa kwanza wa cheo, mzaliwa wa kwanza aliyetengwa na Mungu kwa kusudi la kuanzisha jambo fulani, iwe ni kwenye familia, kwenye mji, kwenye kijiji, kwenye kanisa ama kwenye taifa. Na kwa sababu hiyo, kumbe ajenda kubwa ya Mungu, kumbuka somo letu linasema mjue sana Mungu. Ajenda kubwa ya Mungu, anataka imani yetu iwe ni katika kumtazama Kristo Yesu. Anasema mkiangalia sana mtu asije akaipungukia neema ya Mungu. Unapokuwa kuipungukia neema ya Mungu, maana yake nini? Kuipungukia neema ya Mungu ni ile hali ya kufika mahali na kupuuza cha Mungu na kupuuza imani katika Kristo Yesu. Na watu wengi katika nyakati hizi mbaya za hatari wamejikuta wako bize kufuatilia mambo ambayo sio ya msingi, sio measure, ni mambo ambayo ni ya ziada, wakati maandiko matakatifu yanasema ya kwamba cha kwanza kabisa hakikisha imani yako iwe katika Kristo Yesu. Kuna vitu ambavyo huwezi kukemea, huwezi kutumia nguvu ya kukemea mapepo, lakini unahitaji kuwa na imani. Imani ina uwezo wa kuzimisha mishale ya moto ya mashambulizi. Nisimame kidogo kwenye hili eneo la mkiangalia sana msipungukie neema ya Mungu. Unapomkiri Yesu Kristo, unapookoka, unapomkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hicho kitendo kinaitwa ni kwamba umeipokea neema ya Mungu. Na ndiyo maana kwenye Tito Biblia inaeleza, inasema ya kwamba neema ya Mungu iwaokoayo watu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia ili tupate kuishi kwa kiasi katika ulimwengu huu wa sasa. Kumbe neema hii inapatikana pia kwa kumkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi. Lakini kuipungukia neema maana yake nini? Ni kufika mahali na kuona kama Mungu hawezi tena, ya kwamba Mungu amechelewa, ya kwamba Mungu hatatenda, na kumwacha Mungu na kuingia katika njia za kujisumbua. Na hii Biblia inaeleza, inasema imekuwa ni sababu kubwa ya kuchipushwa kwa shina la uchungu. Na hili shina la uchungu linapochipuka linawasumbua watu wengi, na wengi wanatiwa unajisi.
Wengi waliookoka wanapoanguka, maandiko yanasema ya kwamba anapoanguka katika dhambi, si yeye tu anaingia madhara, kuna watu maelfu elfu nyuma yake wanaingia katika hasara ya kunajisiwa na kusumbuliwa na hilo shina la uchungu. Na ndiyo maana sasa ni muhimu sana kujitambua kama mzaliwa wa kwanza ya kwamba yapo mashina yako ya namna mbalimbali. Nikwambie kwa mfano jambo moja, maandiko, neno la Mungu ambalo ndio maandiko, ndio muongozo. Biblia inasema neno la Mungu ni taa, neno la Mungu ni mwanga na taa ya njia. Neno la Mungu ni taa na mwanga wa njia zetu, linatumulikia kokote tunakopita. Maana yake neno la Mungu ndio kiongozo. Unapofika mahali ukaona kwamba huwezi kuongozwa na neno, unaona kama neno ni la wana wa Israeli, unaona kama neno ni la Warumi, unaona kama neno ni la Wakorinto, wakati neno ni la kwetu. Biblia inasema ya kwamba yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi, ili kwa saburi tuwe na tumaini. Maana yake sio ya Waisraeli, ni ya kwetu sisi ambao leo tunaishi. Yaliandikwa tu ili kutufundisha sisi. Waliopita walipita, lakini neno limebakia kuwa mwongozo. Ndio maana linatumulikia kama taa na mwanga wa njia zetu. Pale inapofika mahali mtu ukaanza kulitazama neno kana kwamba ni la wengine, sio la kwako, shina la uchungu linaanza kuchipuka. Unajikuta unaanza kuingia kwenye mitindo ya kidunia ambayo haipo. Nisikilize, kwa mfano, Biblia inasema hivi ya kwamba si kitu kizuri wala sio sahihi mtoto kulala na baba yake. Ni maandiko yanasema. Na mtu akifanya hivyo anaingia katika laana. Lakini nowadays watu wamefanya kama catalog, na ukiwauliza wanakuambia I have my right to do anything I want. Kwa maringo mtu anaamua atumie na lugha ya Kiingereza kidogo ili kuonyesha kama ile dhambi inakuwa imefunikwa. Nisikilize mwana wa Mungu, wako vijana wawili mabinti ambao walisafiri kutoka nchi ya Sodoma na Gomora wakati ule Mungu alipotaka kuiteketeza Sodoma na Gomora. Wakati wamesafiri, Biblia inaeleza wakakimbilia mji mmoja unaitwa Soar, na katika ule mji hapakuwa na mwanaume kwenye ule mji, kasoro ni baba yao. Kumbuka Lutu aligeuka kuwa chumvi baada ya kuwa na tamaa ya zile mali. Hiyo tutaongea siku nyingine tutakapokuwa tunaongelea habari ya hazina za gizani na mali zilizofichwa mahali pasiri. Lakini wacha niendelee hapa. Hawa watoto wawili wakafanya kitu ambacho ilikuwa ni kuipungukia neema kwa nyakati tulizo nazo. Ilikuwa ni kuipungukia neema ya Mungu. Wakamlewesha baba yao, wakalala na baba yao. Angalia shina la uchungu lilivyochipuka kwenye mnyororo wa damu. Hili ni shina la uchungu lililopitishiwa kwenye mnyororo wa damu, na likanajisi ule mji na likasababisha wengi wasumbuke. Ngoja nikusomee ili kwamba tuweze kwenda sawa sawa. Kwenye kitabu kile cha Mwanzo, ile sura Mwanzo sura ya 19. Naomba twende mbio mbio ili tupate muda mzuri pia wa maombi mwishoni. Mwanzo sura ya 19 na mstari ule wa 31, nianzie pale niende mpaka ule wa 37. Anasema, yule mkubwa akamwambia mdogo, baba yetu ni mzee, wala hakuna mtu mume katika nchi atuingilie kama ilivyo desturi ya dunia yote. Haya, na tumnyweshe baba yetu mvinyo, tukalale naye, ili tumuhifadhie baba yetu uzao. Wakamnywesha baba yao mvinyo usiku ule, akaondoka huyo mkubwa akalala naye, wala yeye hana habari alipolala wala alipoondoka. Ikawa usiku wa pili, mkubwa akamwambia mdogo, tazama, nimelala jana na baba yangu, tumnyweshe mvinyo tena usiku huu, uingie ukalale naye. Wakamnywesha tena baba yao mvinyo usiku ule, akaondoka mdogo akalala naye, wala yeye hana habari alipolala wala alipoondoka. Basi hao binti wote wawili wa Lutu wakapata mimba kwa baba yao. Just imagine, kwa baba yao. Mstari wa 37 anasema yule mkubwa akazaa mwana akamwita jina lake Moabu. Moabu, Moabu. Huyo ndiye baba wa Wamoabi hata leo. Nisikilize, napozungumza habari ya shina la uchungu, huyu mtoto aliyezaliwa na watoto na kupitia baba yao, shina la uchungu lilipitia kwenye mnyororo wa damu, kwa sababu mtoto Hata kisayansi, biologically, mtoto huwa anapimwa DNA kupitia damu ya baba ili ajulikane kwamba ni mtoto wa huyu baba. Kwa sababu hiyo, kile kilichosababisha ipatikane ujauzito ni damu ya baba, na ule mnyororo ukaendelea, wakaendelea kuzaliwa watu wanaoitwa Wamoabi, Wamoabi, Wamoabi ambao ni Wamoabu, kwa sababu yule mtoto aliyezaliwa aliitwa Moabu. Lakini chanzo, shina, msingi, mzizi ulianzia wapi? Hawa walipungukia neema, wakasahau habari ya dhambi mbaya ya kulala na baba yao, lakini wao wakajikuta wameamua kutunza uzao, uzao ambao unatembea kwenye chain, kwenye blood chain ambayo ni uharibifu. Na kwa sababu hiyo ukiwafuatilia, mji wa Moabu haukuwa mji kwanza, lilikuwa jina la mtu. Ukifuatilia ule mji wa Moabu ulikuwa na uadui siku zote na Israeli, sio kwa sababu wanataka, no, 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 ni kwa sababu ya shina la uchungu lililochipuka likaendelea kuwasumbua na watu wengi baada ya pale. Naomba unisikilize ili tuende vyema. Ndio maana sasa ukifuatilia utakuta kwa mfano ule mji wa Moabu ulifika mahali ukawa ni mji wa matatizo, ni mji wa vurugu, ni mji wa mateso. Na ndivyo ilivyo nyakati tulizo nazo. Mahali popote pa uzao ulioanzia kwenye shina la uchungu, matatizo huwa yanakuwa yanafuatana, uchungu unafuatana, uharibifu unafuatana, na mtu anafika mahali anasema, sasa nimefika mwisho, sitaomba tena. Na watu wengi wamezoea kumsingizia Mungu, wakimwambia Mungu tenda mwenyewe. Sikiliza mwana wa Mungu, Mungu huwa hatendi mwenyewe. Kwa mujibu wa maandiko, Mungu anatenda kazi pamoja na wanadamu, na kwa sababu hiyo anataka wewe ufike mahali ukishajitambua uchukue hatua ya kuingia kwenye maombi ya kushughulikia mashina. Na ndiyo maana Biblia inasema ya kwamba shoka limekwisha kuwekwa shinani. Nataka unielewe mzaliwa wa kwanza, haya mateso sasa yamefika mwisho. Jibu la mambo yako ya mateso yako yote limefika. Anza kulitumia neno la Mungu. Ndiyo maana Biblia inasema neno la Mungu ni nyundo ivunjayo mawe vipande vipande. Neno la Mungu ni upanga unaokata kuwili. Neno la Mungu li hai nalo lijepesi kuyatambua makusudio ya moyo, lina uwezo wa kugawanya nafsi, mafuta na roho na viungo vyote vilivyoko ndani yake. Litumie neno la Mungu kwa ajili ya kuvunja na kuharibu na kukata mizizi. Usipruni juu. Unapopruni juu itachipuka tena. Nenda kwenye mzizi. Ndio maana hata ile ndoto aliyoiota mfalme Farao, maandiko yanasema shina lile lilifika mahali lilichipuka kwa sababu waliondoa juu juu. Acha maombi ya juu juu, nenda kwenye shina. Fanya spiritual mapping, uelewe ya kwamba kwenye uzao wenu, wewe mzaliwa wa kwanza unateswa na kipi, kwa sababu havifanani. Kila uzao unakutwa na mashina ya tofauti tofauti, hayafanani. Na kwa sababu hayafanani, kila mmoja unatakiwa kukaa miguuni pa Mungu ili ujue ya kwamba kwenu kuna shina la aina gani. Na ndiyo maana ninakupa mifano kadha wa kadha ili ifike mahali upate kuelewa. Na leo nataka nikupeleke hatua pana kidogo ili upate cha kushiba, cha kuelewa. Nataka uvuke mzaliwa wa kwanza. Wewe ndio uliyekusudiwa kuanzisha viwanda vidogo vidogo. Wewe ndio uliyekusudiwa uwe mbunifu wa mitindo. Wewe ndio uliyekusudiwa na Mungu ya kwamba uweze kuanzisha makampuni. Wewe ndio uliyekusudiwa na Mungu uwe kiongozi wa eneo lako, ama la kijiji, ama la wilaya, ama la mkoa, ama la kitaifa, kwa sababu waliotengwa na Mungu, waliotengwa kwa kusudi la Mungu, kusudi la Mungu likishawekwa ndani yako, halijawekwa kwa ajili yako peke yako, limewekwa pia kwa ajili ya wengine. Lakini nenda kaangalie, kuna watu ambao wana vyeo vya juu sana, na hao unawaita kwenye eneo la wazaliwa wa kwanza kwamba wametengwa na Mungu ili wasimamie jambo fulani, lakini anafika mahali anakuwa so weak mpaka anajiuliza maswali, mbona nina cheo lakini sisikii raha nacho? Sikiliza, shughulikia mashina yaliyochipuka, mashina ya uchungu. Nenda kafanye spiritual mapping ili ujue ya kwamba kwenye eneo lako ni kipi kinachokusumbua, maana shina la uchungu linapochipuka huwa linawasumbua wengi. Hawa watoto hawakuishia hapo. Ndio maana nimekupa mfano mmoja mzuri sana. Nimekupa mfano mmoja mzuri sana kwa habari ya ndugu mmoja alikuwa anaitwa Elimeleki.
Elimeleki yeye alikuwa ni mtu anayeishi Bethlehem. Bethlehem ulijulikana kama mji wa mikate, mji wa chakula kingi, lakini ghafla ikatokea tu njaa kidogo, kwa sababu huyu mtu kuna jambo Mungu alikusudia atufundishe sisi. Akatoka kwenye mji wa mikate au mji ambao ulikuwa unalimwa ngano sana, ule Bethlehem, akaondoka akaenda mpaka Moabu. Ngoja nikuonyeshe yaliyomkuta, alafu na wewe na mimi tupate kitu cha kujifunza, then tutakuwa tuna maombi. Mungu akubariki wewe unayesikiliza somo hili, naamini hautakuwa kama jinsi ulivyokuwa. Fungua kitabu cha Ruthu sura ile ya kwanza. Ruthu sura ya kwanza. Samahani wale mnaopiga simu tafadhalini, mnaomba msipige saizi. Ruthu sura ya kwanza, ule mstari nianze wa kwanza hadi wa 7, anasema: ikawa zamani za waamuzi walipoamua, kulikuwa na njaa katika nchi. Akaondoka mtu mmoja Bethlehem ya Yuda, akaenda kukaa katika nchi ya Moabu, yeye na mkewe na wanawe wawili. Listen, anasema, na jina la mtu huyo aliitwa Elimeleki, na jina la mkewe Naomi, na majina ya wanawe wawili ni Maloni na Kilioni wa Efrathi wa Bethlehem ya Yuda. Wakafika nchi ya Moabu, wakakaa huko. Akafa Elimeleki. Angalia hapo kuna kitu cha kujifunza. Akafa Elimeleki mumewe Naomi, na yule mwanamke akasalia na wanawe wawili, nao wakaoa wake katika wanawake wa Moabu. Wameenda kuoa, hawana taarifa. Wanaoa kwenye mji ambao hautaki wanaume, na hasa wanaume wa Bethlehem, wa kutoka nje ya Moabu. Angalia anachosema, na jina la mmoja aliitwa Orpa, na jina la wapili aliitwa Ruthu. Wakakaa huko yapata miaka 10, wakafa na Maloni na Kilioni wote wawili. Huyo mwanamke akawa amefiwa na wanawe wawili na mumewe pia. Hapa nataka kuonyesha kitu. Hawa wanaume walikuwa wanahesabiwa kama wao ndio wazaliwa wa kwanza, na kwa kitendo kile cha wanaume kuhesabika kuwa ni wazaliwa wa kwanza, ule mji ulikuwa una shina la uchungu, kwa sababu chimbuko au shina au asili au chanzo cha ule mji wa Moabu ulitokana na watoto waliolala na baba yao. Kwa hiyo kuna mapigo yalikuwa yanaachiliwa pale kwa wanaume, na kisa cha kuwakuta wao walale na baba yao ni kwa sababu mji ulikuwa hauna wanaume, na mji ule uliendelea kuwakataa wanaume. Kwa hiyo unaona, anaenda huyu Elimeleki anakufa, anakwenda Kilioni na Maloni na wao wanakufa. Huyu mama anabakia ni mjane, lakini pia hana mtoto wa kiume, amebaki na mabinti tu wale ambao walikuwa wameolewa na watoto wake. Nini maana yake? Shina la uchungu linapochipuka linawasumbua wengi. Haya mambo yalitendwa na mabinti wawili tu, lakini mji mzima wa Moabu, Biblia inaeleza mpaka leo kuna shida kwa wazaliwa wa kwanza. Kwa nini inalenga wazaliwa wa kwanza? Ndio waliobeba jambo la kifamilia, ndio waliobeba jambo la ukoo, ndio waliobeba jambo la kanisa. Nataka nikuambie, hata kuna watu wanashambuliwa sana maofisini na wanajiuliza maswali, mbona mimi nashambuliwa jamani? Tangu nimepanda cheo nashambuliwa namna hii, hivi kuna nini jamani? Sikiliza, shughulikia mashina. Kuna mashina ambayo hayataki watu ambao ni genius, inataka wale watu wajinga wajinga tu, lakini wale ambao wako transparent, wale ambao wako wenye ufahamu mkubwa, waliobeba kitu kikubwa hawatakiwi. Sio kwa sababu wametenda dhambi, ni kwa sababu ya mashina yanayochipuka mahali na mahali. Ngoja nikuonyeshe kidogo. Unaweza ukashangaa wana wa Israeli wakiwa wanatoka utumwani Misri, wanafika mji mmoja akiwepo mfalme anaitwa Balaki. Ule mji, yule mfalme alikuwa ni mfalme wa Moabu. Eti kitendo cha kuwaona tu akaanza kuwakasirikia. Hilo ndilo ninalotaka tujifunze wana wa Mungu kama wazaliwa wa kwanza. Nimekuambia mara nyingine, nasema tena, mimi hapa ni second born, na kwa sababu ni mzaliwa wa kwanza kwa haki ya kwamba ni wa kwanza kuzaliwa kwenye familia yetu, ninajua nilikopita.
Ninajua yaliyonikuta, ninajua Mungu alikonivusha. Nataka na wewe uvushwe kwa neno la Mungu. Acha kutumia mavitu vitu, yako maombi maalum ya wazaliwa wa kwanza. Mojawapo ni ombi hili la kushughulikia mashina kwa kuomba. Tenga muda wako, nyenyekea mbele za uso wa Bwana, litumie neno la Bwana kama upanga, yaondoe mashina. Biblia inasema shina la uchungu lisije likachipuka tena. Kwa sababu hiyo unatakiwa shoka limekwisha kuwekwa shinani, weka shoka kwenye mashina. Neno la Kristo ni upanga, ni shoka, lina uwezo wa kuondoa kwa njia ya maombi uliojitenga kwayo. Hasa ngoja nikuonyeshe. Huyu mfalme wa Moabu alipowaona wana wa Israeli wanakuja, akawaangalia akasema, hawa siwezi kuwashinda, wanang'aa utukufu wa Bwana, wana nguvu kuliko mimi. Ukisoma ile kitabu cha Hesabu ile sura ya 22 ule mstari ukianzia tu wa kwanza mpaka wa 6, maandiko yanaeleza yanasema, akaamua kukodi mchawi. Sikiliza nikwambie, kuna watu wengi wanapenda kujipa moyo, hatulogeki, tunalogwa, hatulogeki. Sikiliza, wengi wamelogwa sana tu. Kama hawa wana wa Israeli walilogwa, nataka nikwambie unalogwa na unalogeka. Kama usipojua namna ya kuomba kama mzaliwa wa kwanza, uchawi utakupata kama kawaida. Lakini ukijua, Biblia inasema hakuna uchawi kwa nyumba ya Israeli. Lazima ujue kwanza nishughulikie kipi. Ni kama driver anapoendesha anajua hii ni gear number 1, hii number 2, hii number 3, hii number 4, hii number 5. Anaelewa hii number 6, hii niweke high au low, anaelewa. Kwa hiyo kama hujui hapa uweke namba 1 au namba 2, huwezi endesha gari. Kwa hiyo kitu ambacho unatakiwa kukijua mzaliwa wa kwanza ni kujua ya kwamba iko hukumu ya adhabu inayoelekezwa kwa wazaliwa wa kwanza ambao sasa huwezi kukwepa. Unasema kwani lazima nani, kwa nini tu iwe kwa mzaliwa wa kwanza? Umebeba zaidi ya wengine, umebeba kilicho kikubwa zaidi ya wengine, unawindwa kwa sababu unayo matunda. Na Biblia inasema siku zote mti usiokuwa na matunda huwezi kuupiga, unapigwa mti wenye matunda. Sasa inategemea umebeba matunda ya kitaifa, umebeba matunda ya kimkoa, umebeba matunda ya kiwilaya au ya kimataifa, na uelewe ya kwamba hata mapambano yako sio madogo, na ndivyo unavyotakiwa. Hata ushindi wako sio mdogo pia. Lazima uanze kuchukua hizi hatua ili ifike wakati Mungu awe adui wa adui zako. Lazima ufike hatua ya uchukue hatua za kimaandiko za neno la Kristo sawa sawa, ili Mungu afike mahali apigane na wanaopigana nawe. Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba watashindana nawe lakini hawatashinda. Huwezi ukawa umestay idle alafu ukategemea ya kwamba eti utashinda tu. Imeshaandikwa. Alichosema Mungu kitatimia tu. Hakitimiagi by chance, kinatimia kwa kuchukua hatua. Chukua hatua mwana wa Mungu ili uweze kuvuka. Ngoja nielezee habari ya shina la uchungu jingine linalochipuka kupitia maneno. Maneno tu. Maneno yanaweza kuchipusha shina la uchungu. Ngoja nikwambie, sijui kama utakumbuka, nikusomee huu mstari vizuri ili uweze kunielewa mwana wa Mungu tunapoendelea kujifunza habari ya shina la uchungu kwa mzaliwa wa kwanza. Fungua kitabu kile cha Joshua. Yoshua ile sura ya 6. Nisome mstari mmoja tu ule wa 26 uone jinsi ambavyo shina la uchungu liliwekwa kwenye mji huu. Sasa tumetoka mji wa Moabu, tuko sasa mji mwingine unaitwa Yeriko. Katika kitabu kile cha Joshua sura ya 6, Joshua sura ya 6 mstari ule wa 26. Penzi mtazamaji wangu, naomba uwe unaandika hii mistari, itakusaidia. Lakini pia fuatilia hivi vipindi kila Jumanne na kila Jumapili tuko hewani hapa kupitia Rabi TV, na pia tunapatikana kwa Facebook kwa jina la Mwalimu Joseph Mlitas, na kwenye YouTube na kwenye Instagram unaweza kutupata pia huko. Katika kitabu cha Yoshua sura ya 6 mstari wa 26 anasema, naye Yoshua akawaapisha kiapo wakati ule akasema, na alaaniwe. Na hili neno alaaniwe ndo linawaponza Wakristo wengi waliookoka. Wengi wanajigamba hakuna laana tena. Hehe, pole. Nataka nikupe pole mapema. Usifikiri haya mambo yanatimia by chance, lazima uchukue hatua. Angalia anachosema. Akasema, na alaaniwe mbele za Bwana mtu yule atakayeinuka na kuujenga tena mji huu wa Yeriko. Ataweka msingi wake kwa kufiliwa na mzaliwa wa kwanza wake. Tena atayasimamisha malango yake kwa kufiliwa na mtoto mwanamume aliye mdogo. Sasa hapa nataka kuzungumza mimi habari ya mzaliwa wa kwanza. Huyu Yoshua alikuwa mtumishi wa Bwana, lakini neno alilolitamka, alilitamka neno ambalo liliachilia mapigo, lilienda kinyume cha baraka. Ni kweli Mungu alimruhusu aipige Yeriko, lakini haya maneno mengine aliyatamka yakasababisha shina la uchungu kuchipuka na kuwasumbua wengine kwenye mji wa Yeriko. Mji wa Yeriko. Yale maneno, sikiliza, maneno tunayoyazungumza huwa yanaandikwa, na moja ya eneo ambalo huwa yanaandikwa kwa mujibu wa maandiko matakatifu ni kwenye ardhi. Yanaandikwa pia kwenye mawe, yanaandikwa pia kwenye mito na vijito, yanaandikwa kwenye anga, kwenye jua, kwenye nyota, kwenye mwezi, yanaandikwa. Hiyo ni ushahidi wa kiroho. Kwa hiyo wale waliokuwa kiroho, meza polepole. Wale wengine ambao bado wachanga, haya mengine wewe unatema tu, lakini ngoja hatua kwa hatua utakuwa na utamjua Kristo. Na ndio maana Biblia inasema kuwe katika neema na kumjua sana Kristo. Elewa ya kwamba katika ulimwengu wa roho maneno huwa yanaandikwa, na ndio maana kuna mahali pengine kwenye Yeremia maandiko yanasema ya kwamba e nchi, e nchi, lisikie neno la Bwana, andikeni juu ya mtu huyu ya kwamba hatafanikiwa yeye na uzao wake. Sasa hapa nazungumza habari ya mji huu wa Yeriko. Maneno yametamkwa, mji umeshateketezwa wote na watu wote, wamebakishwa mama mmoja kahaba anayeitwa Rahabu, kwa sababu aliwabeba, kwa sababu aliwatetea, kwa sababu aliwatunza wapelelezi waliokuwa wametumwa katika mji wa Yeriko. Na huyu mama hata jina lake halijulikani, anaitwa tu kahaba Rahabu, anaitwa Rahaba kahaba, kana kwamba baba yake ni kahaba. Kumbe Rahabu ni jina lake, lakini kahaba ni matendo yake. Unaweza ukaona hilo jambo, lakini alipogeuka akasimama kulisimamisha kusudi la Mungu, Mungu alitenda jambo kubwa kwenye hiyo familia. Sasa kitu ambacho nataka tujifunze sio hicho, nataka tujifunze habari ya mzaliwa wa kwanza. Biblia inaeleza, inasema baada ya muda kidogo, kuna baba mmoja Mbetheli, hana habari, ni kiapo kilichofichama kwenye ardhi, hana habari, lakini kimemfichamia nani? Mzaliwa wa kwanza. Yule baba akaenda akajenga. Kwa mujibu wale wanaofuatilia maandiko, utasoma kwenye kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza ile sura ya 16 ule mstari wa 34, kuna baba mmoja anaitwa Hiel Mbetheli, akaenda akaijenga Yeriko, na alipojenga akafiwa na mwanaye wa kwanza. Alipoanza kuweka msingi tu, nisikilize, watu wengi wanajikuta ananunua kiwanja, anapofika hatua ya kuanza kujenga anashangaa majanga yanaongezeka. Natumia lugha ya majanga inayoeleweka sana Tanzania. Majanga yanaeleweka, yanaongezeka. Anakuta usiku halali, anakuta kuna masumbufu kadha wa kadha, mitaji inakufa, anajikuta hawezi kusonga mbele tena, anajiuliza maswali, what happened? Kumbe tatizo ambalo limejitokeza, kuna shina la uchungu kwenye hiyo ardhi. Na ndiyo maana sasa Mungu alipoumba mbingu na nchi, na yeye alichokifanya, Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 13 ule mstari wa 8b pale, anasema ya kwamba mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuumbwa misingi ya ulimwengu. Kumbe kuna damu kwenye misingi ya ulimwengu. Ile damu inafanya kazi gani? Kuhakikisha ya kwamba inashughulikia na msingi wowote mbaya uliowahi kuwekwa kwenye ulimwengu wa roho unaomtaabisha na kumsukasuka na kumsumbua mzaliwa wa kwanza aliyepewa kuanzisha jambo, mzaliwa wa kwanza wa haki, mzaliwa wa kwanza wa cheo, ambaye ndiye limbuko la nguvu za Baba. Nisikilize mwana wa Mungu, Mungu alipokuja duniani kwa njia ya Yesu Kristo, bado na yeye akataka kutuonyesha ya kwamba neno lake pia lina nguvu. Maana Mungu aliumba kwa neno, hakuumba tu kawaida, alikuwa anatamka neno. Vyote tunavyoviona na tusivyoviona vilikuwa ndani ya Mungu, na vilipokuwa ndani ya Mungu alipotamka vikatoka. Nisikilize sasa, Biblia inasema huyu Yesu ni mzaliwa wa kwanza. Alipokuja duniani bado neno likatumwa kwake. Wakati akiwa duniani anatembea na wanafunzi wake, wale mitume wa kwanza, mitume ambao walikuwepo Petro na wana wa Zebedayo, wale wanaosoma Biblia. Labda nisome hapa alafu usikie haya maneno anayoyasema. Haya yote nakuambia kwa sababu gani? Ni majibu ya maswali yako ambayo umekuwa ukilia kwa ajili ya uchungu mkali ulio nao wewe mzaliwa wa kwanza. Na mimi ninayekuletea ujumbe huu ni mzaliwa wa kwanza wa haki. Nimepita, nimemuona Mungu akinitetea, Na ni zamu yako sasa ya wewe kuinuliwa. Hayo magonjwa unayoyaona yamekuwa kama vile ni ya kwako, mpaka umefika mahali umezoea, unasema si ule ugonjwa wangu. Hakuna mtu aliyepewa awe na ugonjwa wake. Sisi tumepewa tuwe na uzima na kisha tuwe nao tele. Ndio kitu kilichomleta Yesu Kristo hapa duniani. Nisome kwenye Mathayo sura ya 17, nianze ule mstari wa kwanza, uyasikie maneno ya Baba wa mbinguni yanavyosema. Anasema hivi: Na baada ya siku Yesu akawatoa Petro na Yakobo na Yohana nduguze, akawaleta juu mlima mrefu faragani. Akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Na tazama, wakatokewa na Musa na Eliya wakizungumza naye. Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwepo hapa. Ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Alipokuwa hapa, angalia hapa, alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti ikatoka katika lile wingu ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Maana yake nini maneno haya? Wazaliwa wa kwanza tangu wazaliwa wa Ibrahim baba yetu wa imani, hakuna mzaliwa wa kwanza hata mmoja aliyefanikiwa. Kwa nini hawakufanikiwa? Hata yale maneno waliokutana nayo kwa baba zao hayakuwa maneno ya kuwasababisha wafanikiwe. Na ndiyo maana unaona sasa inafika mahali Mungu anaachilia neno la kumfanikisha mzaliwa wa kwanza anayeitwa Yesu Kristo. Tuanze. Mzaliwa wa kwanza wa Abraham ni Ishmaeli, hakufanikiwa. Mzaliwa wa kwanza wa Yakobo hakufanikiwa, ambaye ni Esau hakufanikiwa. Mzaliwa wa kwanza wa Yakobo ambaye ni Rubeni hakufanikiwa. Unaendelea, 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 unakuta wazaliwa wa kwanza wote hawakufanikiwa kwa sababu ya ule mnyororo wa damu. Lakini anakuja Yesu Kristo. Kumbuka, Bikira Mariamu hakuwahi kukutana na mwanaume yoyote. Kwa lugha nyingine ungeweza kusema ile damu ambayo ilisababisha apatikane Yesu Kristo ni damu ya Baba wa mbinguni. Huwezi kumkuta akishiriki kimwili, spiritually iko vile. Na kwa sababu hiyo sasa damu ile ni damu iliyo bora sana. Ndio maana wakati wakiwa pale mlimani, Petro akatekewa, akafika mahali akaanza kusema, hey, jamani, hey, tujenge vibanda vitatu. Na kinachonishangaza nini kilimfanya Petro aweze kujua kwamba huyu ni Musa na wakati alikuwa hajawahi kumuona? Nini kilimfanya aweze kujua ya kwamba huyu ni Eliya wakati alikuwa bado hajawahi kumuona? Mtu anapokuwa kwenye presence ya Mungu, mtu anapokuwa kwenye uwepo wa Mungu, huwa anajua yote, anajua yote, kwa sababu ile presence inamsaidia kujua yote. Unapewa kufunuliwa, kuyatambua hata yale ambayo hujawahi kuyaona kwa macho ya damu na nyama. Lakini jambo moja ambalo alikuwa bado Petro amefichwa ni kujua ya kwamba huyu aliye naye ni mwana mpendwa anayependezwa na Mungu. Maana yake wale wengine wote walifeli. Yesu alipokuja akaja kuibadilisha historia mbaya ili iwe historia njema. Unasema, nawezaje basi kubadilisha historia ya maisha yangu? Nawezaje basi kubadilisha historia ya uchumi wangu? Kuna watu wana malimbikizo ya madeni, kuna watu wana magonjwa ambayo yako ni frequently, likitoka hili linakuja hili. Si kila magonjwa ni magonjwa wapendwa. Kuna mambo mengine ni shina la uchungu limechipuka na linawasumbua watu wengi, na ndio maana unakuta kuna magonjwa mengine ni ya ukoo fulani tu. Unajiuliza maswali, hivi ukoo huu mbona huwa wana ugonjwa wa aina fulani tu? Unakuta familia nyingine au ukoo mwingine wao ni wakukataliwa tu, ataolewa baada ya siku chache anaachwa, anaolewa, anazaa mtoto anakufa, anaolewa mwanaume anakufa. Unajiuliza maswali, kwa nini ni kwenye hii familia tu? Ni kwa sababu ya blood chain, mnyororo wa damu ambao kule ndani shina la uchungu linakuwa limepita na likachipuka na likaanza kuwasumbua wengi. Yesu alikuja na damu iliyo bora, damu isiyoharibika, damu inayonena mema, hata sasa ingali ikinena mema. Katikati ya mzunguko wa damu, siongelei blood circulation, naongelea habari ya blood chain. Blood circulation ni ule mzunguko wa damu kwenye mwili. Mimi nazungumza habari ya blood chain inayotoka kizazi hata kizazi. Na ukumbuke kibibilia, achilia mambo ya wataalamu wa nyakati tulizo nazo ambao wanaongelea habari ya life span. Sikiliza, kizazi kimoja ni miaka 100.
Na vizazi viwili miaka 200, vizazi vitatu ni miaka 300, vizazi vinne ni miaka 400. Na ndio maana wana wa Israeli walipelekwa utumwani Misri wakakaa miaka 400, manake vizazi vinne. Huo ndio ushahidi wa maandiko. Haya mengine ya utaalamu na kila kitu, Mungu atusaidie kukaa na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Naendelea kukuonyesha haya mambo, na unaona sasa kama ndivyo ilivyo. Je, inakuwaje basi kama Mungu alisema maneno tu ya kwamba huyu ni mwanangu mpendwa, msikieni yeye? Leo hii kwa jina la Yesu tuna uwezo wa kufanya chochote. Kwa damu ya Yesu tunaweza kufanya chochote. Unaweza ukauambia mlima huu ng'oka, ukiamini. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Nyakati za leo watu wametazamishwa vitu vinavyoonekana, wakaviacha vitu vya imani. Na kuletea damu ya Yesu, na kuletea neno la Mungu, na kuletea nguvu za Roho Mtakatifu, na kuletea presence ya Mungu, ili ukitembea na hiyo wewe utakuwa mshindi na zaidi ya mshindaji. Niendelee kidogo kwa sababu kipindi chetu bado kipo, ili nikupe material ya kusaidia, nikuletee madini ili yakusaidie na uyapokee haya kwa moyo wa shukurani, na Mungu atakuvusha. Hebu fikiri, wa baba ndiyo mtaja jina. Sijui kama watu wote tunafuatilia hilo jambo. Hata Yohana alipozaliwa maandiko yanasema kabla hajazaliwa upatikanaji wa mimba yake, huyu Zekaria alikuwa ni kuhani wa Bwana na alikuwa zamu siku hiyo. Ameingia kule akaleta ubishi kidogo, akapigwa ububu. Sio mapepo yalimpiga ububu, ni Mungu mwenyewe ili amnyoshe adabu siku ya mwisho atakapozaliwa ule mtoto asije akageuza ule ujumbe, maana alitilia mashaka. Na watu wengi wamemtilia Mungu mashaka na wamejikuta wako kwenye mateso mengi, na shina la uchungu limechipuka na likawasumbua watu wengi. Na ndio maana sasa unaweza uone kwamba kuna baba mmoja na yeye naye kabla hajakufa anaitwa Yakobo. Alitamka maneno tu, ni maneno tu, lakini alitengeneza shina la uchungu ambao lilichipuka na likawasumbua watu wengi sana, na especially wazaliwa wa kwanza. Hebu fungua Biblia yako pamoja nami kabla tujafika muda wa kupiga simu. Nitakuwa na muda mdogo leo wa kupiga simu, maana naona upako wa Bwana umeshuka kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Wacha tulitumie neno la Mungu kwa ufasaha, kwa utukufu wa jina la Yesu. Katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya 49, 49, Mwanzo 49. Mwanzo 49. Nisome, nianze tu na mstari wa kwanza, niende mpaka wa 4, niruke nisome wa 19, niruke nisome wa 27, alafu nitakwenda mbio ili nilete maneno haya kwa utukufu wa Bwana. Angalia hapa anachosema. Yakobo akawaita wanawe akasema, kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata siku za mwisho. Kusanyikeni msikie, enyi wana wa Yakobo, msikilizeni Israeli baba yenu. Ruben, u mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu, umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu, umeruka mpaka kama maji. Basi usiwe na ukuu, kwa sababu umekipanda kitanda cha baba yako, ulikitia unajisi, alikipandia kitanda changu. Ruka, nenda mstari wa 19 uone haya maneno ya baba yanatoka kwa baba, amedelegate baba wa mbinguni, amedelegate nani power, akaleta tena kwa hawa baba wa duniani. Katika kitabu kile hicho cho mstari wa 19 anasema, Gadi, jeshi litamsonga, lakini atawasonga wao mpaka visiginoni. Hapo unapoona Gadi, unaenda kule kwa Wagerasi, kwa Wagerasi ndo hawa wa Gadi. Ruka, nenda tena mstari wa 27. Nenda tena mstari wa 27. Mstari wa 27 anasema, Benjamin ni mbwa mwitu mwenye kuraruararua, asubuhi atakula mawindo na jioni atatawanya mateka. Naomba unisikilize. Haya ni maneno yaliyosemwa na baba kabla hajakufa. Yakobo anaongea maneno ezifu ni ya kawaida, lakini yale maneno yalitengeneza shina ambalo lilichipuka na likawasumbua na watu wengine. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu maneno yana nguvu, maneno ni roho, maneno ni spiriti. Usitamke kila neno ukaona ni la kawaida. Ndivyo ndio maana sasa hata ukitaka kuondoa hayo mashina, tamka pia maneno. Kujitamkia sawasawa unaumba roho. Huyu baba alimtamkia Ruben. Nenda kafuatilie, Mungu akitujalia mbele ya safari nitakuonyesha. Wa Ruben walikuwa wakienda vita yoyote walikuwa wanapigwa. Nenda kaangalia watu, mtu kama yule aliyekuwa anasumbuliwa na mapepo kwenye kijiji cha Wagerasi. Wale Wagerasi ndio hao Wagada, ndio hao Wagadi.
Ukitoka hapo ukaenda kwa hao wa Benjamin, ni mtu anayepata na kutapanya mali. Na watu wa namna nao, anapata mshahara anarudi. Niliwahi kutana na mtu mmoja nikashangaa kabisa. Yeye akipata pesa anakodi bodaboda, alafu zinamzunguka zinapiga honi pye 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 kama king'ora. Anaingia mahali pa baa za starehe, anakunywa, anakula, anarudi nyumbani hana kitu. Akirudi nyumbani anakuwa mnyonge. Huyu naye ni wa upande wa kina Benjamin, ni mbwa mwitu ambaye anararua rarua. Asubuhi atakula mawindo, jioni atatawanya mateka. Yeye ni mtu wa kupata na kutawanya, kupata na kutawanya, kupata na kutawanya. Unasema sasa niombeje? Ndio nimekuonyesha, shughulikia mashina. Unaenda kwenye maombi, unashughulikia mashina. Tutakuwa tuna kipindi huku mbele ya safari, tutakuwa tuna kipindi cha kuomba. Lakini nikuonyeshe mstari wa mwisho, alafu baadaye nipokee simu chache. Leo tutakuwa tuna simu chache tu, nipokee simu chache ambazo baada ya hapo nitakuwa nina maombi. Tutatenga muda maalum. Tunatamani ikimpendeza Mungu huku mbele tuwe na semina ya siku 8 online live kwenye TV hii ya Rabi, na Mungu wa mbinguni atakufikia hapo mahali ulipo. Lakini kumbuka, unahitajika kusapoti hizi huduma ili huduma hizi ziweze kuendelea kusonga mbele kwa utukufu wa jina la Yesu. Wabariki wengine. Hata sasa ni Mungu ametusaidia kuyapokea haya ukiwa hapo nyumbani kwako. Watu walioko Rwanda, Burundi, Kenya, Kongo na nchi mbalimbali mnaotusikiliza, Mungu aendelee kukubariki hapo ulipo. Nisome kwenye kitabu hiki ili nikuonyeshe jinsi ambavyo mashina yanaweza kuwasumbua watu wengine. Kuna mtu anaitwa Yuda, alizaa na mkwewe. Angalia kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ya 33. Wale mnaopiga simu nivumilieni, baada ya dakika chache nitaanza kupokea simu zenu. Kwa sasa niache nimalizie haya mafundisho. Nataka nikuambie kama kuna kitu cha thamani kwako ni mafundisho ya neno la Mungu. Unapojaa neno, shetani anaogopa sana neno. Shetani haogopi mtu ambaye anaenda tu mahali ovyo ovyo, anamheshimu mtu ambaye amejaa neno. Na ndio maana Biblia inasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote. Neno la Mungu linapokaa ndani yako, wewe unakuwa sio mtu wa kawaida. Mimi nina ushuhuda. Mungu wakati ninaokoka, Biblia ina wakati naokoka niliona maono kama saa 9 hivi, na nikaona mbele yangu kuna mti umestawi sana, mti mzuri umestawi mno. Chini wakati ule palikuwa bado hakuna hizi carpet za mpira za uwanjani hizi, ilikuwa green kama ile ya carpet, na ule mti ni wa green kabisa. Alafu nikaona mbele yangu upanga umeinama na mneo na ukali kote kuwili. Nikiwa naimba nimefumba macho nyumbani around saa 9 saa 9 hivi, nimenyoosha mikono nimefumba macho, lakini naona. Nikaona ule upanga ukaja mpaka usawa wangu, na nikaona nimenyoosha mkono, lakini sio huu, nimenyoosha mkono wa rohoni, nikauchukua ule upanga nikaudumbukiza hapa tubwi. Baada ya hapo sikuelewa maana yake ni nini, kwamba nini kimesababisha niweke upanga huku na nisiuogope, na umeingiaje huku ndani na usiniletee madhara. Sikuelewa maana yake nini. Baada ya muda nikiwa katika kuomba, nikimsihi Roho Mtakatifu anisaidie kujua maana yake nini mambo haya, Mungu ndipo aliponifunulia kwamba huduma iliyoko ndani yangu itafika mbali sana na itastawi kama ule mti niliouona kule mbele, lakini haitastawi by chance, ni pale nitakapolichukua neno lake na kuliweka moyoni mwake. Tangu wakati ule mpaka sasa ningali nikitamani kulihifadhi neno la Mungu ndani yangu, ili liwe taa, liwe nyundo, liwe silaha wakati, liwe chakula wakati wa njaa, linisaidie kuvuka na kufika kwenye hatua. Unataka kufika mbali, liweke neno la Mungu ndani yako. Ninasoma kitabu cha Mwanzo 38 mstari wa 27 naanzia. Anasema, ikawa wakati wake wa kuzaa walikuwepo mapacha tumboni mwake. Ikawa alipokuwa akizaa mtoto mmoja akatoka, mmoja akatoa mkono, mzalisha akautwaa uzi mwekundu akaufunga mkononi mwake, huku akisema, huyu ametoka kwa nguvu. Ikawa aliporudisha mkono wake, tazama, ndugu yake akatoka akasema, mbona umepita kwa nguvu wewe? Mambo ya nguvu yatakuandama, na kwa hiyo jina lako litaitwa Peresi. Hawa ni watoto wawili, mmoja anaitwa Peresi, mmoja anaitwa Zera. Huyu baba Yuda alizaa na mkwewe, na uone shina la uchungu. Tumeona kule kwenye mji wa Moabu ya kwamba ni watoto wamezaa na baba yao. Sasa hapa Yuda anazaa na mkwewe.
Hata kama alimchiti, lakini amezaa naye. Shina la uchungu liko pale pale. Angalia kale katoto ka kwanza kametoka kakafungwa uzi, na hii ni kawaida. Wamama wanaojifungua hospitalini watoto wao wanafungwa kaalama hapa, naamini walitohoa hapa hilo andiko, na ndio maana wameendelea kulitumia mpaka leo. Lakini kale katoto kalipotoa mkono kakarudisha. Maana yake ni nini? Kumbuka, mikono ndiyo Mungu huwa anabariki. Anasema nitabariki kazi za mikono yenu. Watu wengi unakuta akiingia anataka kuanzisha jambo, anaanza baadaye anaacha, anaanza ujenzi anaacha, hajamaliza ananunua kiwanja, hajamaliza ananunua shamba, analima kidogo anaacha, yani anafanya hivi anaacha. Ni mtu wa kugairi gairi. Shughulikia mashina na Mungu wa mbinguni atakutendea mema. Na dakika chache zilizosalia hapa, kama dakika 10 na kitu, nataka nitumie dakika chache tu kwa ajili ya maombi. Lakini kabla hatujaingia kwenye maombi, nipokee simu zako mahali popote ulipo. Karibu kwa ajili ya simu. Mwenye swali naomba uulize shortly ili tuweze kutumia huu muda, dakika chache tulizo nazo. Mwenye namba 28 mwisho, karibu tafadhali. Naona ameondoka. Karibu, karibu wewe uliye tayari kwa ajili ya kupiga simu. Haya, mwenye namba 23 mwisho, karibu, uko hewani sasa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Mimi swali langu ni kwamba
Ongeza sauti yako kidogo tafadhali, weka receiver yako vizuri kwenye mdomo.
okay, swali langu nauliza kwamba
Ndio.
kama nimeona sasa hivi nimeshachelewa, yani kwamba nimechelewa, mambo hayaendi, yani
Umechelewa kitu gani? Umechelewa kuolewa, umechelewa nini? Hebu kuwa specific.
okay, nimechelewa kupata kazi, nimechelewa kuolewa, hayo yote yanaweza yakarudi kama mwanzo, kama Mungu ambavyo alipanga.
Sikiliza nikwambie, hakuna mtu anayechelewa anapokuwa na Mungu. Biblia inasema Mungu wetu hawai wala hachelewi. Na ndio maana mahali pengine Biblia inasema katika kitabu kile cha Yoeli, nitawarudishia miaka yenu iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na viwavi, jeshi langu kubwa nililolituma. Ukiona umechelewa, ujue ya kwamba vitakapoanza kuja vitakuja double double. Don't worry. Iwe ni kazi, iwe ni kuolewa, iwe ni kuoa, usiogope.
Amina.
Mungu akubariki sana. Unaongea kutoka wapi?
Kutoka Dar es Salaam Mbagala.
Mbagala. Asante sana. Basi Mungu akubariki sana, endelea kusikiliza na tutaendelea kuwa na mafundisho haya yanaendelea tena Jumanne kuanzia saa 12. Karibu sana. Mwenye namba 60 mwisho, uko hewani, karibu. Karibu tafadhali, uko hewani.
Halo.
Karibu, uko hewani, mwenye namba 23 mwisho, karibu.
Mimi hapa nina swali.
Jina lako nani na unapatikana toka wapi?
Nina swali hapa mchungaji.
Jina lako ni nani na unapatikana toka wapi?
Naitwa Mary, napatikana Makoka.
Makoka, karibu.
Makoka, Makoka.
Karibu, karibu kwa swali lako.
Mimi ni mzaliwa wa kwanza.
Ndio.
Mimi ni mzaliwa wa kwanza lakini tuna shida.
Uliza swali lako moja kwa moja maana kipindi kiko hewani. Uliza moja kwa moja. Naona hatusikilizani.
Mambo yetu hayaendi, mambo yangu yani hayaendi mtumishi, mambo yangu hayaendi.
Yaani hapo hujauliza chochote. Ndio kama hata ukiomba mbele za Mungu amwambia Mungu mambo yangu hayaendi, hawezi kukujibu. Ungesema ni kitu gani? Ni biashara, ni nini, ni kilimo, ni ufugaji, ni kitu gani? Kwa hiyo utakapokuwa specific utatuambia. Mwenye namba 26 mwisho, karibu. Karibu mwenye namba 26, uko hewani.
Halo,
Karibu, karibu, uliza swali lako, tunakusikiliza. Ni nani kutoka wapi?
naitwa Angel kutoka Mbeya.
Angel kutoka Mbeya, karibu kwa swali lako.
Nilikuwa nauliza hivi mtumishi,
Ndiyo, karibu.
nilikuwa nauliza hivi
Ndiyo.
mtumishi, nilikuwa na tatizo.
Uliza swali moja kwa moja, tuko hewani na muda unatembea. Uliza moja kwa moja swali lako.
Nilikuwa nauliza hivi mtumishi,
Uliza.
kwa nini sifanikiwi? Yaani nakuwa na matatizo kila wakati, yaani
Somo nililofundisha umesikiliza?
Ndiyo, nimelisikiliza.
Katika yale ambayo nimefundisha nikasema ufanye spiritual mapping, maana yake kuna vitu vya kufanyia kazi, uanze kufuatilia kwenye familia yenu. Je, ni eneo lipi ambalo mmekwama? Ndio maana nimetoa mifano tofauti tofauti. Kuna watu wengine inatokana na blood chain ambao ni mnyororo wa damu, mahali pengine ni maneno yaliyotamkwa, lakini hutakiwi tu kusema nayafuta maneno, nenda kwenye mashina, shughulikia mashina. Mungu akubariki, tutakuombea time ya mwisho. Karibu tena kwa ajili ya kusikiliza kipindi hiki siku ya Jumanne.
Haya, asante.
Amen. Mwenye namba 79 mwisho, please karibu. Mwenye namba 79 mwisho, karibu, uko hewani.
Habari mchungaji.
Ongeza, weka receiver yako vizuri karibu na mdomo ili tukusikie vyema.
Haya,
Hapo nakusikia. Karibu, ongea moja kwa moja, usipoteze muda.
ninauliza hivi, kwani mzaliwa wa kwanza ni mtoto wa kiume tu au kuna wa kike?
Mzaliwa wa kwanza ni mzaliwa wa kwanza. Zamani mzaliwa wa kwanza kulikuwa kuna mfumo dume, alikuwa anahesabika mwanaume tu, na ndiyo maana unaona katika wale watoto wa Yakobo katika kitabu cha Mwanzo sura ya 37 wameandikwa watoto 12, lakini Yakobo alikuwa na watoto 13 akiwemo Dina. Kwa hiyo katika Agano Jipya si mke wala si mume, wote wanahesabiwa ni wazaliwa wa kwanza. Haya, karibu mwenye namba 29. Mwenye namba 29 mwisho, please karibu. Karibu. Naona hayuko tayari. Ninaomba muwe mnasikiliza vizuri mafundisho alafu mnaandika. Ukisikiliza vizuri utaelewa. Mzaliwa wa kwanza si tu mwanamume, ni yeyote ambaye ni wa kwanza kutoka anahesabiwa ni mzaliwa wa kwanza. Achilia mbali ya doctrine za makabila yetu. Makabila hayaendani na mfumo wa Mungu. Mungu ni Mungu na makabila ni makabila. Karibu mwenye namba 22 mwisho.
Halo?
Karibu, karibu, uko hewani. Naomba uulize swali lako moja kwa moja. Ni nani, unatoka wapi?
Mchungaji, mimi niko Kimara hapa.
Karibu baba, karibu kutoka Kimara.
Naitwa Joseph. Swali langu bwana, mimi nafanya biashara halafu inakuwa inafia njiani.
Ndio.
Swali langu mimi nafanya biashara lakini yaani haiendelee, inafia njiani.
Sasa swali hujauliza, umetoa maelezo tu. Kwa hiyo swali lako
Mimi ni mfanya biashara lakini biashara yangu inakuwa haiendelei
unataka kujua kwa nini inakuwa iendelee. Nimesoma habari ya watoto wa Yuda, nimesoma kwenye kile kitabu cha Mwanzo 37 watoto wa Yuda, nikasema kwamba katika wale watoto mtoto wa kwanza kuzaliwa alikuwa anaitwa Peresi.
Ndio.
Walikuwa watoto wawili, Peresi na Zera. Mmoja alipotia mkono akarudisha.
Ndio.
Kuna watu wa aina hiyo ambayo unakuta anagusa hiki anaacha, anagusa hiki anaacha. Shughulikia mashina, shughulikia mashina kwa njia ya maombi. Na ndio maana tumesema tutatenga kipindi kimoja cha maombi pasee siku hiyo. Endelea kusikiliza vipindi hivi vya Itengenezeni Njia ya Bwana hapa Rabi TV kila Jumanne na kila Jumapili.
Ndio.
Kuna siku tutatenga muda maalum wa kufanya maombi ya kutosha kwa utukufu wa Bwana.
Asante.
Mungu akubariki. Basi kwa dakika zilizosalia, kama kuna zimebaki dakika hapo ambazo nilitaka niseme na wewe mtazamaji wangu. Kumbuka jambo la thamani sana kusapoti vipindi hivi. Maana vipindi hivi vinaporuka hewani vinahitaji gharama. Wapendwa, injili kuipeleka ni gharama. Lazima waweko watu ambao wako committed kujitoa. Hata sisi watumishi usione hivi tunajitoa. Tunapojitoa kufanya hii kazi ya Mungu ili wewe upate majibu yaliyo sahihi, na wengi watakwenda kuokolewa kupitia sadaka yako utakayoituma. Namba za simu zinazopita zilizoandikwa hapo mbele iko ya M-Pesa, iko Tigo Pesa, lakini pia iko ya CRDB. Unaweza ukatuma na hiyo itatufikia na sisi tutaendelea utakuwa umeendelea kusapoti huduma. Nipokee simu ya mwisho na baada ya hapo nitakuwa ninafanya maombi ya kuahirisha kipindi chetu. Nipokee simu ya mwisho kabisa kwa mtazamaji wangu na mahali ulipo. Ninaamini unajengwa. Kuna watu waliokuwa wametoa mawazo ya kwamba tuwe na grupu ya WhatsApp, na tumekuwa na hiyo grupu, na wale mtakaotaka kuna link Unaweza ukakliki hapo na ukaingia moja kwa moja kwenye hiyo grupu. Ile grupu sio ya kutuma vikatuni, ni grupu ya mafundisho tu. Na sasa tunatembea na fundisho linalohusu hukumu ya adhabu kwa mzaliwa wa kwanza, na tunaangalia maeneo kadha wa kadha, na Mungu wa mbinguni atakutetea. Simu ya mwisho namba 55 mwisho, tafadhali karibu. Karibu, uko hewani, ni nani, unapatikana kutoka wapi?
Mimi naitwa Goodluck Ibrahim Matalifu.
Ndiyo.
Mimi naishi Kisanga Msolo,
Msolwa. Msolwa ni mkoa gani huu?
Morogoro.
Au Morogoro. Karibu sana kutoka Msolwa.
Haya, asante. Mimi na mfanyabiashara mdogo mdogo.
Ndiyo. Uliza swali lako.
Mimi ni mfanyabiashara mdogo mdogo, nauza urembo.
Ndiyo.
Lakini nahisi ni mafanikio ni madogo, afu pia vile vile ni mkulima mdogo mdogo.
Haya, haja ya moyo wako ilikuwa ni nini? Unataka kujua nini?
Nilipenda msaada wa maombezi ili niweze kufanikiwa katika biashara zangu na kilimo changu ambacho ninakilima.
Amina. Mungu akubariki sana. Cha kwanza mjue sana Mungu ili uwe na amani, na ndivyo mema yatakavyokujilia. Hivi unavyoendelea kujifunza neno la Mungu ndivyo hatua za kumjua sana Mungu.
Sawa.
Nataka niombe kwa ajili yako mtazamaji na msikilizaji wangu mahali popote ulipo kwa dakika hizi chache zilizosalia, ili Mungu wa mbingu na nchi apate kutenda jambo kwako. Unaweza ukachukua tendo la imani kusogea karibu na television yako ukaigusa kwa imani. Gusa kwa imani. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Niombe kwa hizi dakika chache zilizosalia ili tuweze kufikia hatua. Baba wa mbingu na nchi, katika jina la Yesu ninamleta msikilizaji wangu madhabahuni pako na mtazamaji wangu, na muinua kwenye madhabahu yako ya mbinguni, na imimina damu ya mzaliwa wa kwanza Yesu Kristo, ambayo ile damu ndiyo ambayo inatupa kushinda na zaidi ya kushinda. Ukamshindie katika hatua aliyokuwa nayo. Yumkini ni kongwa la utumwa lilikuwa linamtesa katika kazi, biashara, uchumi na uzao wake. Muinue tena na kibali cha kimbingu kikapate kuthibitika, ili Mungu wa mbingu na nchi upate kutukuzwa na kuogopa. Katika jina la Yesu nimeomba, amen. Barikiwa na Mungu wa mbinguni, endelea kumjua sana Kristo ili uwe na amani. Amen.
Asante.
Amen.
Haya.
Usikose kufuatilia kipindi hiki cha Itengenezeni Njia ya Bwana kinacholetwa kwenu na Mwalimu.